Ahlan wa sahlan, mpendwa mtazamaji popote ulipo, mimi ni Ken Walibora, mtoto wa mwalimu, nikukaribisha kwa mawili na matatu katika makala ya mahojiano ya Sema Nami. Mgeni wetu hii leo ni K-Daddy, mwanamuziki wa kizazi cha sasa na ambaye ametufadhilia kwa kufika katika studio zetu. K-Daddy, karibu katika Sema Nami.
Ya, inakuwaje? Hujambo? Nashukuru.
Jina lako hasa nani?
Kwa majina naitwa Sami Wasike Bahati.
Kwa nini umejiita K-Daddy?
K-Daddy wajua, naitwa Wasike. So ukiita jina Wasike, the letter K has the punch. Unaona? Iko na ile uzito. Thus K-Daddy. So nikiwa mtoto mdogo pale nilikuwa naitwa Daddy. Kama bado ningali mtoto mchanga, umri wa miaka 5 kurudi chini. So nilikuwa naitwa K-Daddy. Nilikuwa naitwa Daddy. Wajua kwetu mimi nimezaliwa mmoja peke yangu, ushaona? Sina ndugu wala dada.
Hebu turejee huko nyuma katika utata wa kuzaliwa kwako.
Ya,
Wewe umezaliwa wapi na katika hali za aina gani?
nimezaliwa katika kaunti ya Bungoma. Sehemu inaitwa Misikhu. Kule ndo kwetu Bungoma North. So mimi ni kama ushuhuda, ushaona? Mamangu kwanza alikuwa tasa kwa miaka 16 katika ndoa na mzee kama bado sijazaliwa, unaona? So ndo baadaye nikaja nikapatikana. Ilikuwa miujiza miujiza hivi, lakini nashukuru Mungu. Sasa nipo, kesha nipo mpaka kipaji.
Hebu wewe ulijuaje kama mama alikuwa tasa na ulikuwa haupo bwana?
Ya, basi wajua ilikuwa ni life ambayo alipitia.
Kwa hiyo haya ni mambo ulielezewa ulipopata ufahamu kwamba upo
Ya, nilielezewa, pata ufahamu, wajua baada yeye ya kuoleka wakakaa miaka 16 bila mtoto, lakini nashukuru sana babangu aliweza kumvumilia siku zote hizo mpaka nikaja nikafika mimi nikazaliwa.
bila mtoto. Kuna wakati wowote ambapo mama aliwahi kukata tamaa kama atakupata ama hatakupata?
Ya, kwa mara nyingi sana anaponizungumzia, anaponielezea, kuna wakati alikata tamaa. Lakini ile naweza nikasema yale mambo aliyoyapitia yeye mama yamenijenga sana, yamenifunza katika maisha niwe na subra, kila anachokifanya, ushaona? So alikuwa na changamoto nyingi ambazo ziliweza kumfanya pengine aweze kukata tamaa, lakini hakukata tamaa. Alimwomba Mwenyezi Mungu na akamjibu maombi yake.
Wewe basi umezaliwa peke yako, huna dada, huna ndugu,
Nimezaliwa peke yangu, sina dada, sina ndugu, mtoto wa kipekee.
lakini kuna changamoto zozote za mtoto anaelelewa katika mazingira hayo? Hii nyumba ina watu wazima wawili na mtoto mmoja daima. Zipi changamoto ulizopitia?
Yeah, zile changamoto nilizopitia maybe tuseme, lakini nashukuru wazazi wangu, sikuwa na changamoto nyingi zile. Unajua ukiwa mdogo yale mazingira, huna wenzako maybe wa kucheza nao kwa sana. Labda kama umetoka nyumbani umeenda kwa majirani kule unaenda kucheza kila mara. So ilikuwa mamangu anambia basi wewe uenda wapotea sana, mbona sikuoni siku nzima? Manake nilikuwa natafuta company. At the same time nakuta pia yale ya malezi walinipatia, naweza nikasema nashukuru sana kwa sababu hawakunidekeza.
Hilo ndio nataka kukuuliza K-Daddy. Maanake mtoto wa pekee amekuja baada ya subira,
Hawakunidekeza. Muda wote sikudekezwa mimi.
hukudekezwa?
Nilipewa malezi ya kikweli. Nashukuru sana wazazi wangu mahali walipo na wamenipatia support mpaka hivi sasa nilipofika ni kwa ajili yao.
Baba akifanya kazi aina gani?
Alikuwa daktari, mama pia akakuwa nurse. Wote walikuwa ya matabibu wote wale, yeah.
Kwa hiyo ni matabibu wote hawa. Aha.
Lakini sasa hivi ameretire. He's a retired doctor, my father.
Ebu, na wewe hukuwahi kuwazia kuwa muuguzi kama mama ama daktari kama baba?
Sikuwazia hilo manake unajua in life tunafanya kile uko na passion nacho. Unakuta sana sana most African parents, maybe unaambiwa ukiwa mdogo unataka ukuwe daktari, nataka ukuwe engineer, nataka ukuwe
Kama mimi baba alitaka niwe engineer, alitaka niwe mhandisi, na mimi si mhandisi sasa.
engineer. Ushaona, alafu sasa unaona kwamba maybe Mungu amepanga tofauti, kakupatia kipaji, tuseme wafanya ni mwanasoka ama mkimbiaji wa mbio ama mwimbaji, ama unakuta pia wakati mwingine pia uweza fanya yale mambo ambayo unataka, lakini usipokuwa na passion uone kwamba mimi nitafanya kitu fulani, basi haiwezekani kabisa. Kwa hivyo pia hata ni wasia mzuri sana kwa wazazi waliopo kule nje. Ukiwa na mtoto wako kama bado yungali mchanga, waona kwamba anaweza fanya kitu fulani, jaribu kupalilia.
Cultivate that thing na huyo mtoto atafika mbali sana.
Umezungumzia miaka 5 umri uliokuwa na hilo jina likatokea wakati huu.
Yeah.
Je, ulikuwa tayari umeanza kuonyesha kupendezewa na kuimba ama ilikuwa kwaje?
Yeah, basi nilikuwa mtoto mtundu sana nikikumbuka zile enzi. Maneno mengi alafu chiriku naropokwa sana, ushaona? Then hata mi nakumbuka, acha niseme nilipolia basi nikizaliwa kilio changu cha siku ya kwanza. I think ilikuwa ni mziki, manake ilisumbua watu wodi mzima. Mziki wangu basi ukaanza hivyo. Na nakumbuka nikiwa
Hayo lakini unaambiwa ulilia kama unaimba.
naambiwa basi, lakini nayoweza kukumbuka ni kwamba nilipokuwa katika maybe chekechea, shuleni tulipenda kuimba sana, alafu pia nikienda kanisani ya Sunday school nilikuwa mwimbaji mpaka nikakuja praise and worship team, baadaye nikiwa na miaka ya nishakuwa kidogo. Alafu nikaona ya naweza basi, manake nilikuwa naimba wakati mwingine mpaka nasikia watu wanabubujikwa na machozi. So nikahisi
Wakisikia sauti yako namna unavyoimba.
ya unajua pale ukiwa kanisani yani unaimba eh? Alafu unajua you moving the crowd, you moving the masses. So wanaona kwamba kuna kitu hapa. So ndo baadaye nikajaambiwa na mshikaji wangu, watu walio karibu na mimi wakaniambia, basi wewe wafanya mchezo hapa, una kipaji, waweza imba, nenda studio kwa rekodi. Alafu ndo baadaye nikajaanza fanya mziki.
Sasa wito kama huu unaupata ukiwa bado shuleni ama ulikuwa wapi wakati unapata miito kutoka kwa watu wa karibu wanakuambia nenda karekodi?
Nilikuwa bado shuleni like nikiwa high school nilikuwa nafanya rap verses. Unaona nilikuwa natunga hizo vitu sana, nilikuwa na entertain wenzangu, walimu and all that.
Kwa hiyo hata shuleni ulikuwa unatumbuiza wenzako. Ulikuwa shule gani ya sekondari?
In Hasoko Boys High School, kisha nika transfer nikaenda shule inaitwa Mbakalo Secondary School.
Na shule ya msingi?
Shule ya msingi Webuye SA.
Aha, kuna mwalimu labda unayemkumbuka katika shule ya msingi ama sekondari ambaye naye alichochea ile hamu ya uandishi ya uimbaji?
Yeah. Namkumbuka sana kuna mwalimu alikuwa anaitwa Thomas Madei. Alikuwa anatufunza Kiswahili na somo la sayansi. Alikuwa ananipenda sana manake kila wakati kungelikuwa na maybe tuseme kwa mfano kama kuna wageni wanakuja shuleni ama wazazi, basi ningejitokeza na vesi ya kuwa entertain wale wazazi pale ama wageni, ama nitoe hotuba na mambo kama yale. So akakuwa ananipatia motisha, akaniambia wewe, ipo siku moja nitakuja kuona kwenye TV. Na napozungumza hivi nilipo hapa QTV, sio hapa peke yake nimekuwa zingine nyingi. So namshukuru sana popote alipo. Kama unatazama katika runinga ya QTV, jua kwamba ulichokipalilia sasa kishakuwa. Na kushukuru sana popote ulipo. Mungu akuzidishie miaka mingi.
Na je, wazazi wako hawakuwahi kusema unapoteza muda wewe kwa vitu hivi ambavyo
Yeah, mwanzo ilikuwa hivyo, nilikuwa na conflict especially with my dad. Alikuwa anaona ni kama anapoteza muda, wafanya nini hivi, basi mimi nataka ufanye hivi na hivi, mbona basi usifanye ninavyotaka mimi. Lakini baadaye nashukuru Mungu akaja kunielewa. Wakati nishafanya mziki sasa nikaanza kuchezwa katika maredio, katika hizi TV stations, pia akakuwa anaona kwamba basi mtoto wangu anaweza.
Kwa hiyo kwa mara nyingine kuna wito unaweza ukatoa kwa wazazi kuhusu vipaji.
Yeah. Yeah, naweza nikawaambia wazazi, unajua katika hii dunia sasa tuko na masomo pia, ambapo masomo ni kitu cha muhimu sana katika jamii na katika taifa zima ama dunia nzima. So naweza nikawaambia kwamba watoto wenu wanaposoma pale shuleni, kuna yale mambo ama ndoto ambazo wanataka kuzifikia. Kwa hivyo ni wajibu wenu kama wazazi mkaweze kuwasaidia ili waweze kufika pale. Manake huwezi jua mambo ya kesho. Mimi nimekuwa nikiona muziki music has been raising street boys into tycoons, millionaires. Pia wakati ule ule unapata kwamba wale wachezaji wa soka, pia wakimbiaji, na pia hata kuchora pia. Manake siku hizi art pays. So naweza nika encourage wazazi pale nje. Kama watazama hii runinga yako siku ya leo, kumbuka kwamba Mungu ndiye anayepeana vipaji. Na hiki kipaji cha mtoto wako kikilea vizuri, basi kiweza mfikisha mbali na kinaweza badilisha jamii kwa ujumla.
Naam.
Baadaye tungependa utuelezee ili sisi sote pamoja na mtazamaji tupate kuelewa ili hamu hii ya kuimba, maanake umetaja waliokuchochea uimbe, lakini nani katika uwanja wa ulimwengu alikuchochea katika, yani kwamba hujasema naye lakini umemwona?
Aha. Aha. Nimeona basi.
Utatuelezea hayo, lakini kwanza, mpendwa mtazamaji, tunaingia katika awamu ya mapumziko. Tukirejea tutaendelea na mazungumzo na K-Daddy. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika Sema Nami. Mgeni wetu ni KD, mwanamuziki wa kizazi cha sasa ambaye kabla hatujaingia katika mazungumzo tulikuwa tumemuuliza atuambie nani hasa katika tasnia ya uimbaji alomtia shime ili aanze uimbaji. Alikuwa ni nani mwenzetu?
Basi nikiwa mchanga nilikuwa napenda kumsikiza sana R. Kelly. Wajua, alafu ni mzuri wa sauti, ni msanii ambaye anajiheshimu, ako na kipaji, alafu ameteka soko la dunia nzima. So he used to inspire me a lot. Nikasema siku moja nikiwa mkubwa basi nitakuja kuwa kama yeye. Yeah, ni yeye alinichochea, alichochea kipaji hiki.
Aha, ndio.
Aha. Yeah.
Na hujavutiwa na wazee wa Kikenya ama Kiafrika Mashariki kama Daudi Kabaka, Fadhili Williams, ama mitindo yao wala haiendani na
Hapa Kenya, Daudi Kabaka. Okay. Wajua mziki ni mziki tu. Unajua hata siku ya mziki unaimbwa siku unazaliwa, mziki pia siku ya mazishi. Na ile miziki iliyokuwepo kwanza zile enzi napenda sana wale wazee walikuwa wabunifu sana, manake sio kama sisi tunavyofanya siku hizi, utakuta zile nyimbo zao walizifanya lakini zimepata kuishi muda mrefu sana. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba mimi hapa Kenya nimechochewa na msanii anaitwa Wyre.
Wyre.
Wyre the Love Child, that guy, wherever you are, someday I want to do a song with you. Wyre ni msanii ambaye anajiheshimu sana, despite the fact that ameteka mpaka soko la dunia, yuko kule nje tunamsikia mpaka na hapa, ako na heshima zake, lakini bado yuko humble, ni mnyenyekevu sana. Alafu hautasikia blog imeandika Wyre sijui amefanya nini, akafanya vipi. Pia ningependa niwe kama nifuate nyayo zile zile. Na siogopi kulisema hilo, manake kila popote napoenda mimi humtaja Wyre, manake najua ni msanii anajiheshimu, ana msanii ako na maadili, alafu katika jamii ana mchango mkubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo hivyo unavyosema pana uhusiano wa karibu zaidi kati ya kile aimbacho mtu na vile anavyoishi.
Na anavyoishi yafaa kuwa, unajua sisi kama wasanii kuna mashabiki kule nje. Ni kitu gani jiulize kama msanii unaweza fanya uweke kwenye meza ili ukaweze kusaidia jamii kwa njia moja ama nyingine. Kuna vile unajua pale nyuma walikuwa wanafikiria usanii ni uhuni ama sijui nini, mambo kama hayo. Lakini nashukuru kwa sababu siku hizi mambo yamebadilika. Watu wanafanya vile inavyostahili. Kwa hivyo yapasa kama msanii, wewe ni kioo cha jamii, pawe na uhusiano kati ya kile unachokifanya na kile unachoambia watu. Yaani isiwe tu ni kwamba unakuja hapo unafanya stage manage stuff, alafu ukienda kule nje wewe ni mtu tofauti. Baki vile vile ulivyo.
Na umezungumzia kuhusu haya mablogo haya. Mara nyingine huwa ni fitina, uzushi, wanaweza wakasema kitu kuhusu mtu ambacho si kweli bwana.
Haya mablog haya. Uzushi ambacho si kweli, lakini wajua pia kama msanii pia isiwe ni kwamba wanakuzungumzia kila mara. Wacha wazungumzia kwamba leo basi K-Daddy ameenda Children's Home sijui wapi akapeana hela fulani.
Hayo hawapendi, wanataka mambo ya kashfa kashfa.
Na wapendi, wanapenda kutafuta mambo ya kashfa kashfa. Na unajua si kama wasanii pia, everybody has a past. Unajua ukisha make it big, tuseme umefanikiwa, umefika mahali fulani, utakuta kuna vijimambo zatolewa kule, zaletwa hapa. But kile naweza nikaambia mashabiki wetu, kama una imani na msanii, unajua kwamba wewe ni fan wake, wewe ni shabiki wake, wapatie support. Mambo mengine yanayoandikwa na blogs kama nini hizi ni zile tu tuseme uzushi tu, hauna maana yoyote. Lakini fuatilia msanii wako, jua msanii wako, kila kitu itakuwa sawa.
Nini itakuwa hisia yako moyoni ukisikia wanasema K Daddy alifanya jambo baya sana la aibu, utaitikiaje? Ukiona wameandika katika kila blog wameandika, utafanyaje?
Wajua busara zangu basi tunakuwa na ile kitu inaitwa ukishasikia kitu reaction yako, vile utakavyochukulia mambo yalivyo. Wajua kuna mambo yale maybe yanaandikwa yasiyo kweli. So kwa hivyo wewe ni chukulia kama ni zile changamoto zipo kwenye hii sanaa ya mziki. Manake mtu ataandika kitu ili kufurahisha watu, ama ataandika kitu ili kukuchomea soko yako ya mziki. So zinafanywa na
Inasemekana kwa kweli kwamba kuna uadui mkubwa sana kati ya wanamuziki, kwamba wanaumbuana, wanatukanana. Kwa nini? Kwa nini iko hivyo?
Mi husema mziki, msiufanye mziki kama competition. Manake hata wewe ukiimba leo, kutakuwa na mashabiki wako, ushaona? Alafu mimi pia niko na soko langu, ushaona? At the end of the day, we are trying to come up with a message yenye itasaidia watu katika jamii. Kwa hivyo mambo ya kupigana mara sijui nini haileti shangwe kabisa.
Hata wainjili wanapigana.
Hata wainjili pia wanapigana. Kwa hivyo haya mambo yamekuwepo, si tumezaliwa tukayakuta yapo vile vile yalivyokuwa.
Mtafanya nini ili kuyaondoa?
Kuyaondoa haya mambo, mimi naweza nikasema kwamba sisi kama Kenya, kama nchi, mziki tunaofanya sisi, ningeomba kwamba tusifanye mziki wa kuigaiga. Kuja na style yako ya mziki, fanya kama wewe, na pia tuwe tuna support wenzetu. Unajua siku hizi ni vigumu sana msanii mwingine kushare kazi ya mwenzake. Manake wengine wana feel ni kama huenda huyu basi akakuwa ni threat kwangu ama ananishinda kwa njia fulani. Lakini unakuta tukienda kama wapi? Kama nchi za ng'ambo, watu wanapendana, watu wanashare mziki wao, unaona? Hakuna kule kupigana sana, manake mziki ni kazi. Ikiisha siku basi nataka nihesabu pesa. Nimepata shilingi 1, 2, 3, 4, 5, hizo ni zangu. Unakuta? So haya mambo ya kuzozana ama kutokuwa na ule urafiki kama wasanii si vyema kabisa, manake hatuonyeshi picha nzuri.
Ndio. Na wewe umetaja vile vile, labda nikurudishe nyuma kuhusu mziki wa zamani ambao ulikuwa unadumu daima.
Tunafaa kuwa unadumu daima.
Nini ilikuwa siri ya hawa watunzi wa kitambo wa mziki, ambapo wimbo una, kwa mfano, Nakupenda Malaika, ule wimbo wa Malaika, Malaika nakupenda malaika.
Malaika, nakupenda malaika. Na vitu kaa hizo. Okay,
Ndio, mbona nyimbo kama hizo zilikuwa zinadumu, lakini nyimbo za sasa ni kama povu. Unajua povu maisha yake ni mafupi sana.
Mafupi sana. Wajua pia kuna mziki, unajua wale walikuwa wanafanya mziki unakuta kuna Kiswahili sanifu, kitu cha kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, wanafanya mziki ambao maybe wanazungumzia kitu kina affect watu. Unakuta hata kama ni hali ile ya mapenzi, tuseme anaimba nyimbo ya mapenzi, ukijaribu kuisikiza unahisi ni kama hii story, you own the story. Unaona? At the same time, hawa wazee pia walikuwa wanafanya research. Sidhani kama walikuwa tu wanaenda wanarekodi mziki alafu wanaupeleka redioni ukachezwe. Wamejua soko linataka nini, wamejua mambo ya quality. Alafu kwa sana mziki wao ulikuwa na adabu. Haungekuta kuna mambo fulani yamezungumziwa pale mpaka ukifika tuseme kama nyimbo yako inachezwa unaambiwa hii nyimbo si nzuri na tabia mbovu. Unaona? Walikuwa wanazingatia mambo mengi sana ili wakaweza kufanya mziki before waende kufanya recording. I think hiyo ndo nguzo muhimu sana ambayo inafanya miziki kama hiyo inasikika mpaka leo na itakuwepo na itazidi kuwepo.
Haya, na mziki wa Kenya wa kizazi cha sasa unalinganishwaje na mziki wa kizazi cha sasa cha Watanzania?
Aha. Cha Watanzania. Naweza nikasema mziki wa Kenya tunafanya style nyingine tofauti sana na wenzetu wa Tanzania. Lakini kwa sana ukiangalia mziki wa Tanzania, wenzetu wanajaribu ku address issues kama madawa ya kulevya katika jamii. Mtu akiimba story unaweza ukafeel, hii nishaipitia mahali, ama kama hukupitia kakako mahali ama mjombako ama nyanyako alishaipitia mahali. So unakuta hapa Kenya tuna hiki tunaitwa sheng, inaitwa genge. Pia ni mziki wetu tunaupenda ndio, lakini pia naweza nikasema kwamba unakuta mziki kama huo uko na audience fulani ambayo maybe wazee kama mwalimu hapa hawezi ku appreciate. Unaona?
Kwa hivyo tukifanya mziki tuwe tunazingatia sana mambo mengi. Unakuta kwamba pale katika ile track yako kama umeshaitengeza kuanzia kwa biti mpaka kwa maneno mpaka na story, jaribu pia kufanya mzee kama mwalimu hapa aelewe ni kipi unachokizungumzia.
Mwalimu unamaanisha mimi? Maana unajua mimi ni mtoto wa mwalimu.
Mtoto wa mwalimu, mtoto wa mwalimu basi. Mtoto wa mwalimu. Ndivyo ilivyo sasa.
Lakini je, unafikiri lugha ni swala muhimu katika mziki? Maanake ukisikiliza mathalan mziki wa wenzetu wa Tanzania, unaona yale maneno ni kama waliketi wakatafakari wakayateua kwa makini, lakini sisi tunafokafoka tu.
Ya, wakayateua makini. Tunafokafoka tu sisi. Lakini wanayateua kwa makini, alafu unakuta kila kitu kimeandikwa vizuri. Yaani ni kama ushairi tu. Kuna venye nyimbo inaanza mpaka katikati ya nyimbo na vile pia inaisha, unahisi da, basi ashaitendea haki huyu.
Na wewe unazingatia hayo katika utunzi wako.
Ya, mimi nazingatia hayo katika utunzi wangu.
Naam, upo wimbo wako ambao unatoka hivi karibuni ama umeshatoka na ule wimbo unasema Washa Kendo.
Washa Kendo.
Huo wimbo unahusu nini?
Ni nyimbo ya mapenzi ambayo niliitunga nikaiita Washa Kendo. Niliita hiyo nyimbo hivyo manake unakuta kila mara tunapozungumzia mishumaa inapowashwa, kinachokuja katika akili yetu ni mapenzi ama mahaba. Kwa hivyo unakuta kwamba katika kila maisha ya binadamu ama mtoto wa kiume anapokosa mtoto wa kike, basi kutakuwepo na kile giza, ushaona? So tukiwasha mishumaa basi tushaleta uhai. Na maana kubwa ya ile nyimbo ni kujaribu kuonyesha watoto wetu wa kike ya kwamba tunawa appreciate na tunawapenda sana na tunathamini nafasi yao katika jamii. Ndio maana nikaita Washa Kendo. So Washa Kendo inasimamia mtoto wa kike.
Naam, mpendwa mtazamaji, tumekuwa tukizungumza na KD ama Sammy Wasike, msanii wa kizazi cha sasa, na labda njia mwafaka ya kuhitimisha mazungumzo haya ya Sema Nami pamoja nami Ken Walibora ni kuutazama na kusikiliza wimbo wake wa Washa Kendo.
Yeah.
Usije naona kama bad boy, si visenje so kipenda nita love boy. Nishazimika nishakufa nishazikwa nishadata man, ndo sababu kote kote na kufuata no zima kendo, nikuonyeshe upendo wendo wangu girl na kutreat kama angel, ripe kama apple, sense of seduction zinafanya kwako na data na pay attention.
Washa candlelight, baby. Nionyeshe jinsi gani unavyonijali. Ikizidi zima taa, shore. Mimi nimefall in love. Washa candlelight, baby. Nionyeshe jinsi gani unavyonijali. Ikizidi zima taa, shore. Mimi nimefall in love.
Kila mara unapoketi na kuwaza kwa sana baby, usije niacha kwako mimi nakazana, kwa top na mapozi ya kutizisha sana, kwani kule hata siri na kuwaza tu sana girl. Uzuri wako umeshanipa kitaa, sauti yako tamu sana kama vile gitaa, nakonda nisipokuona maisha kwangu balaa, wenzako wameshapita wengi nishakataa, never nishakupenda sina haja na wao, natakupa sifa tele kwako nipo na njaa, sema basi unachotaka na kupenda magaa, kama happy tutakwenda mbali sitakataa.
Washa candlelight, baby. Nionyeshe jinsi gani unavyonijali. Ikizidi zima taa, shore. Mimi nimefall in love. Washa candlelight, baby. Nionyeshe jinsi gani unavyonijali. Ikizidi zima taa, shore. Mimi nimefall in love.
Kuja nami twende home nikakupe ka prize, unajua jinsi gani nina nyingi surprise yeah.
Yeah, usije jona uko sawa na wenzako, wangu senyorita na thamini penzi lako. Natamani japo siku moja tu tukaishi wote, watoto kakuite mami. Samahani wakati napokosea, nazidisha penzi letu lisije likapotea. Kumbuka nilikupenda toka tupo chekechea, kucheza wote pamoja yakawa